Naomba nikwambie kwamba Samsung Watch 6 nimeivaa muda mrefu sana. Galaxy Watch 6 hii hapa nimekaa nayo mpaka hata ukiangalia katika mkono wangu kuna alama kabisa ya saa kuonyesha kwamba huyu jamaa amevaa hii saa muda mrefu. Na sio tu navaa muda mrefu kwa sababu nahitaji kuvaa, kwa sababu saa yenyewe inanipa ruhusa ya kuhitaji niendelee kuivaa. Navaa haikeri mkononi na nasahau kabisa kama nina saa, lakini pia hata nikivaa nguo yoyote ile inanipa nafasi ya kuhitaji bado kuendelea kuivaa. So unakuwa na saa smartwatch, ukivaa nguo ambayo ni official unajikuta hapana, mbona hii match na hii shati yangu ambayo nimevaa. Lakini ukiwa na Galaxy Watch 6 bwana, jinsi ambavyo imetengenezwa inakupa ruhusa ya kuvaa vyovyote vile ambavyo wewe unahitaji. Ila sasa leo nataka nikwambie kitu. Nimekuwa nikitumia watch face inaitwa Big Number, ambayo ukienda katika application ya Wear pale utaikuta tu ipo Big Number. Nimevaa nikatumia muda mrefu sana. Leo nikahitaji kuchange face mpya, nimetafuta sana, nikagundua ya kwamba ukienda chini kabisa katika upande wa application chini kwenye faces pale unapata nafasi ya kudownload faces nyingine ambazo zipo katika Play Store. Nikakutana na hii moja bwana, inaitwa Arabic Premium Watch Face. Upande wa kulia kuna hizo namba za Kiarabu, alafu upande wa kushoto kuna saa pale inaonyesha, alafu kuna tarehe. Nimependa jinsi ambavyo ilivyo. Ni moja kati ya face ambayo nimeibahatisha katika Play Store, nikasema hapana, hii ni face ambayo sasa nahitaji kutumia. Big Number nimekaa nayo muda mrefu sana. Na wewe kama ni mtu ambaye unatumia Galaxy Watch 6 sasa hivi, unaweza kaenda katika Play Store pale ukatafuta face yako ambayo unahitaji na ukatumia ukaenjoy. Uzuri ni kwamba ukiwa nayo hii saa bwana, unakaa nayo na inakaa na chaji muda mrefu sana. Matumizi yote unafanya. Ukiamua kukata unakata, ukiamua kupiga unapiga, ukiamua kutumia voice command unaweza ukatumia voice command ukamcontrol Bixby. Sasa hiki ni kitu kizuri sana.